Wewe ni nani?
Huyu ni mlinzi wetu mpya. Anaitwa Mr. Khan. Mr. Khan. Huyu ni mwanangu mpendwa. Anaitwa John.
John,
Kauli yangu ndio kauli yake. Kwa hiyo anapaswa kusikilizwa.
Mbona niangalia hivyo?
umefanana sana na babu yangu. Umefanana naye sana.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Natumaini Suzy amekwambia mazungumzo yetu.
Yepi hayo?
Mama na mwana. Nilizani mnaambiana kila kitu. Inakuwaje hajakwambia?
Tinah, hivi umepatwa na nini? Na kuona sana kichwa kinavyozidi kukuvimba siku hizi. Inafikia hatua mpaka unataka kunipanda kichwani eh?
We mama wewe, huo babe wako wapelekea au benteni wako na sio mimi. Nimemwambia Suzy aje akwambie kuwa nikimkosa King asahau kuolewa na John. La sivyo nitazitoa siri zenu zote.
Sijasikia vizuri. We mtoto huyu. Naona hunijui mimi ni nani, si ndio eh? Yaani unakuja nyumbani kwangu alafu unataka kunipangia nini cha kufanya. Hunijui vizuri eh?
Nakujua vizuri tu. Utanifanya nini? Hmm?
Actually you need to know me.
Of course yes. Who are you?
Siku nyingine ukija njoo na adabu zako juu. Kabla hujafanya maamuzi yako mara mbili, angalia hayo matapishi yako unakuja kumtapikia nani. Toka nyumbani kwangu.
Utalijutia hili. Utajutia hili wewe na mtoto wako.
Wewe umefuata nini hapa?
Nimeona watu wote wametoka. Nimeona hiyo tuongee mke wangu.
Nani mke wako? Mimi sio mke wako. Mimi ni mke wa Mr. Tano kwa sasa. Na unajua ni hatari kiasi gani wewe kuwa hapa? Hebu rudi kazini kwako.